Nimeshukuru kwamba Mheshimiwa Wenje finally amekuja hadharani. Sasa nijibu maswali yako. Mimi sijawahi, narudia, sijawahi kuwa na deni na sina deni na Ezekia Dibogo Wenje. Sijawahi na sijawahi kuwa na deni naye. Kwa hiyo, kwa yeye kusema kwamba alikuwa ananisaidia nipate malipo ili na yeye apatiamo humo, ni kauli ambayo haina ukweli wowote, kwa sababu mimi hajawahi kunikopesha chochote, hanidai chochote, na kwa hiyo hiyo kauli haina ukweli wowote. Pili, at least kauli yake inathibitisha kwamba yeye ni dalali. Dalali anaunganisha watu ili pesa ikilipwa apate na yeye mgao. Kama ukiangalia hiyo kauli yake kwamba alitaka nilipwe ili na yeye apate, that is what udalali is. Ni dalali anaunganisha watu na watu wa serikali kina Abduli ili wakilipwa na yeye apate, na anagombea makamu wa mwenyekiti wa chama. Tatu, swali la tatu. Mara ya kwanza tumezungumza habari ya Abduli, mimi na Mheshimiwa Wenje, haikuwa mwezi Oktoba kama alivyosema yeye, kwa sababu Oktoba wala sikuwa Tanzania. Oktoba sikuwa nchini. Nimerudi Tanzania tarehe 11 Novemba, kwa sababu Oktoba sikuwepo. Sasa hakunipigia simu Oktoba. Mara ya kwanza tumezungumza habari ya Abduli mwezi Agosti, mara baada ya mimi kuzungumza hadharani kwenye mkutano Vingunguti Dar es Salaam, na kesho yake Mabibo Dar es Salaam, ambako nilihoji status ya Abduli katika utawala wa nchi yetu baada ya rais wa Uganda Yoweri Museveni kuwa ametweet kwamba amepokea ujumbe wa Tanzania ukiongozwa na Abdul Amir Hafidh kuzungumzia masuala ya nishati. Baada ya ile tweet ya Museveni, mimi nilipoenda kufanya mkutano wa hadhara Vingunguti na kesho yake Mabibo, ndio nilisema huyu Abduli ni nani katika utawala wa nchi hii? Ni mtu gani serikalini? Au wanataka kutuletea sisi mambo ya kisultani? Kwa sababu mtoto wa rais huyu, mtoto wa rais hana cheo chochote kinachojulikana serikalini. Siku chache baada ya mimi kuzungumza maneno hayo, Wenje akanifuata kuniambia kwamba amezungumza na Abduli, wanafahamiana, na akaniambia kwamba anataka anikutanishe na Abduli. Akaniambia kwamba huyu Abduli amewapa watu wengi pesa, viongozi wa Chadema. Akaniambia na mimi nikutane naye nipate hela ninunue gari niache kuhangaika mara ya kukodi, mara ya kupewa, mara nini. Nikutane na Abduli nipewe pesa kama yeye alivyopewa pesa na kama viongozi wengine alionitajia walivyopewa pesa na huyu Abduli. Aliniambia kwamba aliyemkutanisha na Abduli ni mtu anaitwa Magoti, alikuwa anafanya kazi ofisi ya rais, siku hizi ni DC wa Kisarawe. Aliniambia kwa maneno yake Mheshimiwa Wenje, huyo bwana Magoti alikuwa mwanafunzi wake miaka ya nyuma. Kwa hiyo habari ya kwamba Alikutana na Wenje kwenye sijui sherehe gani ya kiserikali, alikuwa hamfahamu. Halafu saa hiyo hiyo wakaanza kuzungumza habari ya malipo yangu. Ni complete fabrication. Fabrication. Mimi sikumtuma Wenje kuniwakilisha mimi kwa chochote, kwa mtu yeyote. Na kabla ya hapo nilikuwa sijawahi kuzungumza naye chochote juu ya mimi kulipwa madai yangu ya fidia ya matibabu. Kwa ni maneno ya kutunga, ni complete fabrication. Sijui kama utaniruhusu nizungumze na maneno mengine aliyoyazungumza.
Karibu, karibu makamu mwenyekiti, karibu Mheshimiwa Lissu.
Amesema, kama nimemwelewa sawasawa, amesema kwamba mimi nilisafiri naye kutoka Machame kwa mwenyekiti mpaka Dar es Salaam, na nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, kwa hiyo yeye ndio aliniendesha. Mimi sikuwahi kusafiri na Hezekia Dibogo Wenje kutoka Machame kwenda Dar es Salaam. Ninachokumbuka ni kwanza nilipokelewa, kama nilivyosema, nilikuwa nimetoka nje, nilishukia Nairobi, nikaja kuchukuliwa na timu yangu mwenyewe Nairobi kwa gari yangu mwenyewe. Tulienda Machame kwa mwenyekiti kwa gari yangu mwenyewe. Kesho yake asubuhi, kwa sababu nilikuwa mgonjwa, nikawaambia nyie nendeni kwa gari, mimi nitakuja kwa ndege. Kwa mimi nilienda Dar es Salaam kwa ndege nikiwa na mlinzi mmoja anaitwa Daudi Fanuel. Katika hao walinzi wangu ni mmojawapo wa hao walinzi wangu. Kwa hiyo habari kwamba Wenje aliniendesha kwenda Dar es Salaam kukutana na Abduli ni complete fabrication. Complete fabrication. La tatu, amesema kwamba nilimpa Abduli documents. Hiyo ni ajabu, mimi sijawahi kuisema hiyo. Mimi nimesema baada ya kumkatalia rushwa, nilimwambia badala ya wewe kunipa pesa, kamwambie mama yako anipe hizo, anipe pesa yangu nayo dai. Ndio akaniambia kwamba mama yake analalamika kwamba aliniambia nimwandikie barua ya madai, sikumwandikia, halafu nalalamika. Nikamwambia okay, nilishamtumia mara mbili tayari. Nilimtumia mara ya kwanza kwa kumtumia mwenyekiti Mbowe, na mara ya pili alinifuata mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anaitwa Musa Semroki. Alitumwa na waziri na katibu mkuu Wizara ya Fedha kuja kunifuatilia, kuchukua karatasi. Ikabidi nizifuate Ubelgiji, nikarudi nazo, nikampa Musa Semroki, nikabaki na nakala moja. Nikamwambia kama mama yako anadai mpaka sasa hivi hajapata hizo documents, nimebaki na nakala moja hii ichukue. Nilimpa. Nina sababu gani? Nilikuwa na sababu gani ya kuanza kumzungumzia na kumhusisha na rushwa za Abduli na mama yake dhidi ya wanachama na viongozi wetu? Motive yangu ni nini? La mwisho ni kwamba Wenje amesema niliomba msamaha. Niliambiwa nitoe ushahidi nikashindwa, nikaomba msamaha. Mimi sikuomba msamaha kwa maneno niliyoyasema juu ya rushwa za Abduli na mama yake. Na kwa vile Wenje amesema kuna video na mimi ninakubaliana naye, na nataka niwaambie hicho kikao cha kamati kuu kilikuwa video recorded chote. Kwa vile kuna video, badala ya kuzungumzia video, let the video do the talking. Waitoe ionyeshe Tulichokizungumza chote. Kama nilivyosema kwenye tweet yangu ya majuzi hapa, waitoe video yote, wasikate vipande vipande, wasihariri, watoe mjadala wote ili tuone nani aliyezungumzwa, nani aliyesema nini kwenye hicho kikao. Badala ya kuzungumza habari ya video, video yenyewe izungumze. Nimemaliza ya Wenje.
Naomba nimuulize makamu mwenyekiti kuhusiana na tuhuma ambazo Wenje alizitoa kuhusiana na kwamba alisema kwamba umekuwa na tabia ya kutuhumu watu na akatoa mfano wa magari mawili ambayo alidai mwenyekiti aliyanunua katika mnada, wewe ukadai kwamba ni magari yaliyotokana na nadhani rushwa. Sasa nataka kufahamu ukweli kuhusiana na hayo magari mawili na kama ni kweli tuhuma hizo ulizitoa bila kuwa na ushahidi. Lakini la pili, kwenye swala la ulisema kwamba Abdul alipofika nyumbani alisema kwamba kuna watu wengine wamehongwa. Ninataka kufahamu unajuaje kama huo ulikuwa ni mtego wa Abdul? Wewe ulijuaje kama watu wengine walihongwa? Na je, kama ni Abdul tu alitengeneza hayo maneno ili wewe ndio upokee hiyo anayokupa? Wewe ulijuaje? Hata kama Wenje alisema, unamwaminije mtu kwa kusema tu kwamba hata huko tulikotoka wengine wote labda wamepokea? Nilitaka kujua ni ulifanya labda kuna kitu ulifanya, kuna utafiti ulifanya, au kuna taarifa ulizipata baadaye kwa njia zako unazojua wewe, ili ulijuaje ukathibitisha kwamba kweli inaonekana viongozi wengine ndani ya chama wamepewa? Yaani uthibitisho wako ulikuwa ni nini nje na kauli ya mtu? Nilitaka nikuulize hayo maswali, makamu mwenyekiti.
Kwanza hilo la magari ya mwenyekiti, nafikiri huyo aliyesema hizo tuhuma aseme ni wapi mimi nilituhumu kwamba mwenyekiti amepewa magari mawili na serikali. Atoe hiyo nani, atoe huo ushahidi, halafu nitauzungumzia. Atoe huo ushahidi kwamba mimi nilisema, halafu nitauzungumzia. Kwa sababu kwenye kikao cha kamati kuu kilichojadili niliyoyazungumza Iringa na niliyoyaandika kwenye meseji yangu kwa wajumbe wa kamati kuu, sidhani kama kulikuwa na hiyo issue ya magari mawili ya mwenyekiti. Watoe huo ushahidi halafu nitauzungumzia. Hilo la kwanza. La pili, kuhusiana na hizi haya ya Abduli na mama yake, ninatambua kaka Yohana kwamba rushwa huwa haitolewi risiti. Kwa hiyo ukiuliza thibitisha rushwa, huwezi ukathibitisha kwa risiti, kwa sababu rushwa huwa haitolewi kwa risiti. Unaangalia mazingira yake, mazingira ya tukio. Amekuja rafiki yangu, kiongozi mwenzangu wa chama, amenifuata nyumbani, anakuja kuniambia hii habari in private. Hakuizungumza habari hii uwanjani kama tunavyozungumza leo. Amenifuata privately, ananiambia huyu jamaa uliyekuwa unampiga vingunguti na mabibo, huyu jamaa ana msaada mkubwa sana, ametoa hela, ametusaidia, Amenipa mimi pesa, nimenunua gari, si unaona? Amempa fulani pesa na fulani na fulani na fulani. Ameniambia anataka mkutane, mzungumze, uache kumchapa hadharani hivi. Mimi nimekutana naye, nimeunganishwa na mtu fulani unayemfahamu. Namfahamu Magoti aliyekuwa anafanya kazi Ikulu, ni DC Kisarawe sasa hivi, namfahamu. Na ukiniambia namfahamuje, niliwahi kusafiri naye siku moja kwenda nini, nilikuwa na kwenda Ulaya, nisafiri naye akaniambia alikuwa mwanafunzi wa Wenje. Wenje ndio aliniambia yeye ndio aliyemuunganisha Wenje na Abduli. Sasa nilikuwa na sababu gani ya kufikiria kwamba Wenje ananidanganya? Kama ningekubali hiyo rushwa, pengine leo tusingekuwa tunazungumza haya, kwa sababu hakuna mtu ambaye angejua, kwa sababu nisingesema, ningezipokea nisingesema. Nazisema kwa sababu nilizikataa. Tuendelee. Baada ya Wenje kusema hayo, akamleta huyu jamaa aliyemsema, akamleta nyumbani, tukakaa, akaniambia maneno hayo hayo, nimemsaidia fulani, nimemsaidia fulani, fulani, fulani. Kwenye sheria ya ushahidi hiyo inaitwa corroboration, uthibitisho wa ushahidi wa mtu mwingine uliotolewa kwa mdomo. Ushahidi wa hearsay sio completely useless, unakuwa useless kama hauna corroboration. Ukiwa corroborated na ushahidi mwingine, unakuwa ni ushahidi unaokubalika. Kwa maneno ya Wenje yalikuwa corroborated na maneno ya Abduli. Narudia, kama kwanza rushwa haitolewi kwa risiti, na pili kama ningepokea tusingekuwa tunaulizana haya maswali, kwa sababu no one would have known. Na sio hiyo tu, baada ya kuwa nimezungumza nao, kama nilivyosema, ilinichukua mimi muda mrefu kidogo kupata taarifa za ziada juu ya huyu Abduli. By the time nimezungumza Iringa, nilikuwa nimepata ushahidi wa ziada kutoka sources zingine independently of Wenje na independently of maneno aliyoniambia Abduli mwenyewe. Na hayo yote niliyazungumza kwenye kamati kuu. Nilizungumza haya maneno baada ya kuwa nimezungumza na Wenje na nani na Abduli, nimeyapata wapi kwingine? Na mojawapo ya hizo sources alikuwepo kwenye kamati kuu. Bahati mbaya sasa ni marehemu, kwa hiyo hata nikimsema hataweza kuja kuthibiti, lakini na mwenyewe alicorroborate. Alisema hayo ambayo nimeyasema mimi ni ya kweli. Sasa kwa wale wanao hojihoji along these lines, napenda tu mfahamu kwamba ninafahamu kiasi mahitaji ya sheria ya ushahidi. By the time nimezungumza hadharani, nilikuwa na ushahidi wa kutosha wa mazingira. Ushahidi wa mazingira ni ushahidi kama ni sufficiently watertight, ni ushahidi unaokubalika. Nilikuwa na ushahidi wa kutosha kuzungumza haya ambayo nimeyazungumza.